Mambo yatakuwa sawa. Hata wakati mambo yanapoonekana hatuelewi, hatufahamu, tunakuwa na maswali mengi, lakini tukumbuke ya kwamba Mungu ana majibu. Na kwa sababu yeye ana majibu, atatupatia jibu la kweli, jibu lile tunalolihitaji. Hujambo mtu wa maana, naitwa Syaviha Mulengya. Asante kuchagua kutazama video hii. Naomba tafadhali usubscribe kwa channel yetu uweze kubarikiwa, kuna ujumbe nyingi. Basi leo tunazungumza kwamba mambo yatakuwa sawa. Katika kitabu cha Isaya 3 mstari wa 10 inasema, ambia watu wangu ya kwamba mambo yatakuwa sawa. Mungu anataka utulie kwa sababu yeye ana mpango. Anajua mahali umetoka, mahali uko na mahali unaelekea. Wakati mwingi tunajiuliza itakuwaje, lakini Mungu anasema tulia, itakuwa sawa. Wakati mwingine tunaogopa, lakini ungekumbuka ya kwamba maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Yule Mungu aliyekuumba anakujua na anajua wapi unaelekea. Kama alikuokoa siku zilizopita, hatashindwa tena kukutendea kilicho chema. Kwa hivi anasema itakuwa sawa. Itakuwa sawa kwa sababu wewe ni katika mpango wa Mungu. Ungejua kwa sababu uko katika mpango wa Mungu, atakutendea na kukutimizia kilicho chema. Na kwamba mambo ambayo unayokutana nayo, unayosikia na kupatana nayo hayamshindi Mungu wala si mapya kwa Mungu. Mungu anayajua na anajua kuyatatua. Yale yanayokutatiza atayatatua. Hivi kwa sababu uko katika mpango wa Mungu, ungejua kwamba itakuwa sawa. Na kitu kingine ambacho ungekumbuka ni kwamba unapendwa sana. Wewe ni wa maana kwa macho ya Mungu. Na kwa sababu Mungu anakupenda, anakujali na ana mpango kwa maisha yako, ungejua hivyo ya kwamba unapendwa sana. Hivi anakufikiria mema, atakutendea mema na amekuwa akikutendea mema. Hivi kumbuka jambo hili kwamba Mungu anakujua, anakuwazia mema, anakunenea mema na atakutendea mema. Hivi ingekupa wewe kutulia ukijua mambo itakuwa sawa kwa sababu nina Mungu. Na kumbuka kwamba vita si vyako, vita ni vya Bwana. Hivi itakuwa sawa kwa sababu vita si vyako, wewe ni katika mpango wa Mungu na Mungu anakujua, anataka wewe umtegemee. Utapata jibu kwa shida yako. Yale yanakusumbua Mungu atayatatua. Kuna mambo mengi ambayo yanatutisha, na wakati tunatishika tunashindwa tufanye namna gani. Lakini neno la Mungu ambalo linatupa faraja linatueleza nini tunaweza kufanya wakati tunapokuwa na woga. Katika kitabu cha Zaburi 56 mstari wa 3 neno linasema, nitamtegemea Mungu wakati niko na woga, nitamkimbilia Mungu wakati niko na woga. Mtu wa maana, ningekukumbusha, sijui ni nini imekutisha, ni nini na kukosesha furaha, salama. Kuna mahali pa kukimbilia. Tulia ukijua Mungu atatenda. Kimbia kwa Mungu upate suluhisho. Yale yanayokutatiza au kusumbua hayamshindi Mungu. Anajibu kwa kila jambo lolote. Kwa hivyo una sababu ya kutulia kwa sababu Mungu atatenda. Ya pili, una sababu ya kumtegemea kwa sababu Mungu yuko nawe. Aliahidi hatakuacha wala kukupungukia. Jua ya kwamba hata mambo yabadiliki, Mungu habadiliki. Mungu ataendelea kubaki huyo, na jinsi alivyotenda siku zile zingine, tunayo imani kubwa ya kwamba atafanya makubwa. Kwa hivi tutatulia tukijua tuna Mungu anayetuokoa, anayetupigania na anayetusaidia. Nikukumbushe kwamba wakati mwingi tunapata woga kwa sababu tumesahau nini neno linasema. Tunapata woga ni kwa sababu Tumesahau ahadi za Mungu. Mungu katupatia neno lake, na hili neno kusudi litusaidie kwa kila wakati. Neno la Mungu liko na majibu kwa shida zote. Hivi tulia ukijua Mungu atatenda, na amini ya kwamba hajakuacha, na kumbuka ya kwamba hakuna jambo linalomshinda yeye, anatatua ya mambo yote. Hivi tulia ukijua ya kwamba Mungu atatenda na kuna tumaini. Wakati unasikia unawoga, mweleze Mungu, naye atakupatia nguvu. Mwachie Mungu woga wako, naye atakusaidia. Tulia ukijue kwamba itakuwa sawa. Mungu yuko kazini, hajakuacha, yuko kwa upande wako, atatenda jambo lililo nzuri. Tulia. Kama umeshindwa jana, haimaanishi huwezi kuweza. Una sababu ya kuamini ya kwamba inawezekana wewe kufanya mambo makubwa hata kama ulishindwa. Hivyo usivunjike moyo katika maisha. Una sababu ya kujua ya kwamba Mungu ana mpango, Mungu atatenda, Mungu atakuwezesha. Sio mwisho wako, ni mwanzo wa jambo mpya, kwa sababu Mungu halali, hasahau na haachi walio wake. Hujambo mtu wa maana, naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema. Leo tunasoma kitabu cha Luka sura 5 mstari wa 5. Luka sura 5 mstari wa 5 inasema, Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Nataka kuzungumzia leo, bado kuna tumaini. Kuna tumaini pahali Mungu yuko. Una sababu ya kumsikiliza Mungu na kujua ya kwamba kushindwa kwako jana sio mwisho wako. Kushindwa kwako jana, Mungu atakuonyesha, atakufundisha nini ya kufanya na namna gani kufanya. Kitu cha muhimu ni kumwendea Mungu wakati umesikia umeshindwa, umechoka. Kumbuka msaada wako upo, msaada wako unatoka kwa Mungu. Mwendee Mungu, atakupokea, atakufunza, atakufunulia. Na akikufundisha, msikilize. Wakati mwingi Mungu anaweza kukuonyesha njia na unajiuliza nitawezaje? Lakini kubali kufuata njia ya Mungu, kwa sababu njia hii inajaa baraka. Njia hii utaweza kufaulu. Simoni amekosa samaki, lakini aliamini Mungu ya kwamba ataweza kumpa ushindi. Na wewe ungeweza kuamini Mungu ya kwamba hata kama nilishindwa nitafaulu. Simoni alitii. Kuna baraka katika kutii. Wakati unatii utaona mkono wa Mungu. Hivi nataka kwa ujumbe wa leo ukumbuke jambo hili ya kwamba bado kuna tumaini mahali Mungu yuko. Mungu anabadilisha hali. Haijalishi hali yako imekuwa namna gani, yeye ana uwezo wa kukupatia mwanzo mpya. Neno la pili, una sababu ya kumsikiliza huyu ambaye anajua mahali baraka zipo. Ukimsikiliza atakuonyesha, atakuongoza, atakufunulia. Ya tatu, mtii. Ukimtii utaona mkono wake na utaweza kuona baraka zake. Ukimtii hakika utashuhudia baraka zake. Hivi jua ya kwamba bado kuna tumaini mahali Mungu yuko, kwa sababu anabadilisha mambo, anageuza na anaweka njia. Na hivi na wewe usiangalie kwamba nilishindwa. Kama ulishindwa, utaweza, utapata. Tumainia Mungu, kuna tumaini. Naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema.